Hamilcar Barca alimwapisha mwanaye Hannibal Barca kiapo cha moto ya kwamba asije kuwasamehe Warumi mpaka anakufa, visasi kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika historia ya dunia ni wazi kwamba Waafrika walikuwa wamepiga hatua kubwa sana katika mambo ya vita na mapambano, bila kusahau mambo ya utawala. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Hannibal Barca, mmoja wa makamanda adimu sana katika historia ya dunia, all time military strategist commander. Aliwafundisha vita Wagiriki, akawafundisha vita wa Hispania, wakampa mke. Kama haitoshi, alienda kuwa kamanda Uturuki, nako akawafundisha vita pia. Katika ukuu wa Mwafrika, roho yake ndiyo hiyo ikaja kuwaingia wakina Shaka Zulu ambao hawakutaka ujinga kabisa. Kama hiyo haitoshi, alizaliwa mwaka 247 BCE kaskazini mwa Afrika, kwa sasa ni Tunisia. Alipokuwa mdogo mwenye umri wa miaka 9, alitamani sana kuwa anaenda vitani na baba yake, lakini baba yake alikuwa anamkataza kwa maana ya kwamba Hannibal Barca alikuwa mdogo kiumri, hivyo mambo ya vita asingeweza, zaidi ya kwamba angehatarisha maisha yake. Hannibal Barca alikuwa ni mtawala mkuu juu ya maisha ya watu. Alikuwa mfalme wa Carthaginian Empire, kwa leo ni Tunisia. Ni miaka ya nyuma kidogo, kipindi wa Afrika tunaitawala dunia na kuwatandika wazungu na Wagiriki mpaka wanatafuta pa kujificha hawapaoni. Kwa sasa wamepindua meza, wanatuongoza kama misukule na sisi tumesalimu amri.
Ndiyo mzee, ndiyo mzee, tupeleke mzee, tupo tayari juu yako mzee.
Kipindi mbabe wa kivita Hannibal Barca anatawala Carthage, yani Tunisia, kulikuwa na sintofahamu kubwa sana katika bahari ya Mediterania, na ngome nyingi zilikuwa zinataka kumiliki eneo la Mediterranean, maana ilikuwa na umuhimu mkubwa sana katika ushawishi na uchumi na katika mambo ya kiutawala. Hivyo basi, tunapokuwa tunasema Afrika tuliitawala Ulaya kwa muda wa miaka zaidi ya 4000, watu wanakuwa hawaelewi. Namaanisha tuliitawala Ulaya, ila hiyo historia hauwezi ukaisikia wazungu wanaisimulia. Wamekazana tu kusimulia mambo ya aibu na ya ajabu kipindi walipopindua meza wakati wa utumwa. Ushahidi hupo na historia inaonyesha, ukiachana na Moors, watu weusi wenye asili ya Afrika waliojenga mji wa Granada na kujenga chuo cha kwanza Ulaya cha Salamanca, Jamhuri ya watu wa Roma, Roman Republic, walikuwa wanasumbuana sana na Barca, na ilimfanya Barca kujenga uadui mkubwa na watu wa Roma. Na bifu hilo lilikuwa la kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, yaani mtanange wa maisha. Mpaka kufika miaka 260 BCE, utawala wa Carthage ulikuwa unatawala kuanzia kaskazini mwa Afrika na mataifa yote kusini mwa Ulaya. Walichukua miliki kuu ya maeneo hayo na kuwafundisha Warumi na Wagiriki vita na mambo ya kiutawala. Ila haya yote hayafundishwi vyuoni, maana hawataki ujue ulikotoka, maana utajua nguvu ulionayo ndani yako. Hivyo basi, taarifa nyingi za utawala wa Carthage huko Tunisia, sana sana kumuhusu kamanda Hannibal Barca, ziliandikwa na wanahistoria nguli wa Kigiriki. Mmoja ni Polybius na mwingine ni Livy. Hawa ndio walikuwa mashuhuda na kudai ya kwamba Hannibal Barca alimchukua mtoto wake na kumpeleka Hispania, na kuwa mtoto wake alipenda sana vita. Basi baba yake alimwapisha kijana wake Hannibal Barca kwamba hata kwa ndumba kamwe asije kujenga urafiki na Warumi, na amhakikishia ya kwamba atatembeza vita mpaka kifo chake na kuhakikisha anaitawala Roma na maeneo mengine barani Ulaya na Mashariki ya Kati na kuchukua umiliki mkuu wa Mediterania. Mfalme Hannibal Barca alikufa akiwa bado ana kinyongo na Roma.
Kwa sababu Warumi walikuwa wanataka kuangusha utawala wa Carthage, kwa sasa ni Tunisia. Kama hiyo haitoshi, Hannibal Barca kuna ambao wanadai ya kwamba akiwa katika umri wa miaka 9 mpaka 10, baba yake alimchukua na kumpeleka kwenye chumba ambacho kilikuwa na moto mkubwa umewashwa, na chumba hicho kilikuwa kina joto kali sana kiasi kwamba huwezi kuvumilia kukaa humo. Ndipo Hannibal Barca alikula kiapo kwamba hatakaa ajenge urafiki na Warumi maisha yake mpaka kufa.
Mimi Hannibal Barca nitalipiza kisasi kwa kisasi, kizazi kimoja mpaka kizazi kingine kwa Warumi.
Mzee Hamilcar Barca aliaga dunia katikati ya mwaka 229 au 228 BCE na Carthage kuwa chini ya mbabe wa kivita Hannibal Barca katika umri wa miaka 26 aliyekula kiapo cha moto. Na kuanzia hapo alianza kampeni ya kutembeza vita Ulaya nzima na kumiliki maeneo mengi sana barani Ulaya na Mashariki ya Kati kama kutekeleza kiapo cha moto. Na hii ilimfanya kuwa moja makamanda bora zaidi katika ulimwengu wa vita, akiwa yupo juu ya Alexander, akiwa yupo juu ya Julius Caesar, akiwa yupo juu ya Africanus. Hivyo basi, baada ya baba yake, jamaa alianza kampeni ya kulipiza kisasi kwa maadui wa baba yake. Kwanza alianza na Italia. Kama hiyo haitoshi, mwaka 218 BCE mtaalamu Hannibal Barca alipita kusini mwa Ufaransa akiwa na jeshi kubwa la makamanda 100,000, huku akiwa na tembo wa vita zaidi ya 40. Hivi unajua zamani vitani tembo walikuwa wanatumika sana kwenye masuala ya vita, na baadaye ndio farasi wakaanza kutumika pia. Akiwa anaelekea kwenye milima ya Alps, anakatiza katika vitongoji vya Italy. Alipata upinzani kidogo kutoka kwa baadhi ya vikosi, lakini pia aliwatandika na kushinda na kumfanya aendelee na kampeni yake ya kuiteka Roma na majirani zake. Hannibal Barca hakuwa mtu wa kawaida. Akiwa bado Italia alipata upinzani kutoka kwa jenerali wa Italia, mtaalamu anaitwa Publius Cornelius Scipio. Lakini jamaa alikuwa amechelewa, maana tayari Hannibal Barca alikuwa amekwisha vuka mto Rhino na kuteka baadhi ya maeneo kibabe sana ndani ya Italia. Kama hiyo haitoshi, kwa muda wa miezi 5 na siku 15 alifanikiwa kurudi nyumbani baada ya mafanikio makubwa akiwa na tembo 37, akiwa na magari 6,000, yale magari ya zamani, akiwa na infantry 20,000. Maandamano ya kuelekea Roma ilimfanya kutangaza uadui mkubwa sana na wababe wa kivita wengine katika eneo hilo, maana iligeuka kuwa tishio kubwa sana katika utawala wa Roma. Na kumbukizi ni kwamba Hannibal Barca alikuwa ni Mwafrika mwenye ngozi nyeusi aliyeshiba melanini mwilini, ambayo hakutaka kuona Afrika inachezewa chezewa. Lakini leo wenzetu wanajenga makombora ya nyuklia, huku Afrika tunajenga makanisa na misikiti. Sasa subirini mbeleni muone itakavyokuwa, muone mziki wake. Baada ya kufanya hivyo, historia inadai ya kwamba miaka 3 mbele aliandaa pambano lingine la kutaka kuendelea kumiliki baadhi ya maeneo nchini Italia, asijue ya kwamba Roma ilikuwa imejipanga haswa. Akiwa yupo kule kule alifanya makosa makubwa ambayo yalipelekea kuanguka kwake na kushindwa kuendelea kupigana, na ikambidi arudi nyumbani kwao kwenda kulinda ngome ya Carthage. Je, ni nini kilitokea? Nitakujuza. Endelea kufuatilia makala mbalimbali hapa kwenye chaneli yetu ya IBM. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele na kuturn on notification. Asante.